Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story ambayo bado hatujaijua vizuri kwamba ni nini kinachoendelea kati ya S2kizzy, Isihaka Mtoro, Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz.
Okay. Sawa sawa. Kwamba kitu gani ambacho kimetokea hasa mpaka S2kizzy kufikia hatua kuandika mapovu kama hayo, na akimuonya mtu, akimuonya Isiaka.
Akimwona Isihaka.
Isiaka Mtoro, mume wake Queen Darleen, mume wake Sabla, shemeji yake na Simba. Nini kimetokea? Na tunafahamu mshikaji mpaka sasa hivi Isiaka yuko Kenya, yuko Nairobi, anaendelea mitikasi zake.
Bado yuko kule?
Bado yuko kule. Sio karibia miezi mitatu hivi, akiwa wanne kabisa.
Alafu nasikia bwana kule analia ana mwanamke mwingine.
Na kwa kipindi cha nyuma pia nani Sabla aliweza kusema kwamba nimekumisi mume wangu, basi nimeshakubali tu kwa watatu, basi uje, nimekukumbuka, lakini mpaka sasa hivi hajageuka mshikaji, bado anaendelea kule, hatujui ni biashara au ni nini.
Mbona inavyoonekana anaongeza tu.
Hatujajua, lakini tusiende moja kwa moja.
Na mke wake alisema.
Huenda kwa tunatania hadi yeye mwenyewe tuje tuone, tutasema kwamba okay, ana mke. Lakini mimi naamini atakuwa ni mambo ya biashara ambayo anafanya kule Nairobi, anafanya mara kati yake, bado yuko kule. Sasa huenda labda kamtongoza hata demu wake na S2kizzy. Huenda hata kwa sababu nini kimetokea mpaka S2kizzy kuja kusema hayo maneno.
Tuko hapa Juma Lokole atatupa umbea. Tutaona kile ambacho kakiandika Juma Lokole kuhusiana na hii issue, lakini S2kizzy bwana from nowhere amekuja na kuandika hiki kitu kwenye akaunti yake Instagram kwamba Isihaka, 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 akamuita mara tatu. Bro, na kuheshimu sana.
Sawa sawa.
Narudia tena brother, na kuheshimu sana.
Kwa hiyo usinitafute. Kwa hiyo inaonekana kwa sababu ukiangalia wote hawa S2kizzy sidhani kama ni mtu wa kiki, mtu wa attention, mtu kama vile Isiaka mwenyewe anayeambiwa hivyo sio mtu wa kiki, sio mtu ambaye anatengeneza stories za kufanya za kuonekana aongelewe kwa watu, hapana. Ni watu fulani ambao wote ni maloki, yani watu ambao wako kimya. So ukiona mpaka inafikia point S2kizzy anamwambia shemeji yake na Diamond hivyo kwamba nakuheshimu sana. Kaa kwa kutulia. Unajua kuna kitu ambacho kimetokea pale. Mimi ndio maana nasema kwamba kwa sababu mambo ndio anaweza hata Isiaka amemtongozea hata mwanamke wake, au Isiaka kaongea kitu fulani, au yani hatujui ni nini hasa, lakini Juma Lokole akwambia umbea yeye anao full wote.
Sasa kitu ambacho amekuja kukiandika Juma Lokole, mtu ambaye yuko kwenye familia, mtu ambaye yuko kwenye familia ya Diamond au familia ya Sabra ambaye ndo mke wa Isihaka.
Okay?
Yeye Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekuja kukiandika hapa na yeye kidogo kinashangaza. Anasema sasa tulieni wa Mbeya na kuja na mkanda kamili. Tulieni wa Mbeya na kuja na mkanda kamili.
Movie kama yote
Nilikuwa nataka kichwa cha habari tu. Jambo lilikuwa linanisukutua muda mrefu sana. Jambo lilikuwa linanisukutua muda mrefu sana. Naingia live soon. Anasema kuandika sintomaliza. Nahitaji mtu mmoja tu kwenye live yangu niwe kama namhadisia.
ilivyokuwa. Mji una kazi. Juma Lokole wanafiki wa Mbeya sana. Kwa hiyo yeye anajua kisa kizima mpaka S2kizzy kuja kuandika haya maswala. Na anasema kwamba anasubiri anataka ingie live kwa sababu akiandika ni story ndefu sana. Hiyo kipatwa na part 2 sisi tutasoma. Mange Kimambi anaandikaga makala ndefu, makala ndefu za kuzidi. Kwa hiyo unaandika tu part 1 ilikuwa hivi na hivi na hivi, part 2 ilikuwa hivi na hivi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa unahitaji huyo mtu au anaitikia tu ehe, wacha wewe usiniambie jamani, hatari.
Kwa hiyo anakuwa anauliza, kumbe ilikuwa hivyo. Kuona siku ile kumbe tumemwona pale alikuwa hivyo. Ehe, unakumbuka? Sasa hiyo siku ndo anataka mtu wa hivyo tu akuwa anaitikia. Ili aweze kufikisha ujumbe wake ambao unatakiwa kufika kwa raia.
Huyu anajiita Radhia Saidi akaja akasema ndio unajua leo. Mbona huyo kitambo sana. Umesema kwamba muda gani jamani unaingia live? Kwa sababu kwamba Isihaka akamtumia text. Eti Isihaka akamtumia text ya mapenzi ya S2kizzy.
Kakosea au kwa makusudi? Ni watu ambea bana, wana kazi.
Jamani, nali zamani kulikuwaga na hizo tabia. Eti umekaa hivi unashangaa jamaa anakuambia mwanangu, hebu soma hii hapa, unakuta ameandika mpenzi wangu nimekumisi sana.
Huo ni upuzi huo. Kwanza naweza katukana mpaka basi.
Unaona?
Naweza kumtukana mpaka basi.
Jamaa.
Mambo ya kipuzi hayo.
Na mpigie.
Dalili za ushoga hizo naambiwa.
Kwa sasa kwamba afanye chapu sasa. Kabla sijaanza kufua hapa.
Kwamba Juma LOKOLE afanye kwetu Mbeya chap kabla hajaanza kufua.
Chapu kabla watu hawajaanza kufanya shughuli zao.
Sawa.
Kwa sababu kwamba watu wamevurugwa na ubuyu. Kwa sababu kwamba Juma huyu anaweza fanya usipike na watoto. Kwamba Juma huyu anaweza akafanya usipikie watoto wako haki yani. Kwa sababu kwamba Juma tupe habari kamili. Kwa sababu kwamba hapo katajwa Isiaka, huyo DARLEEN na Diamond wamefuata nini aisee kwenye Juma LOKOLE?
Ndo mkanda mzima. Yaani huenda siri zinaanzia kwa Isiaka, inakuja ndo inaanza kuwahusu kina Mondi, kina nani na nani. Au kasema kwamba kwanza Isiaka mwenyewe au nanili S2KIZZY mwenyewe anajifanya anajipendekeza sana kwa Diamond, hana mchongo wowote. Diamond anamsahau mpaka dadake Queen Darleen.
Yote amemsagia somo.
Msamgia kunguni. Kwa hiyo unakuta harufu imetapakaa mtaa mzima.
Umeingia saa kwamba bwana Mtoro umeingia saa kwamba unaingia saa ngapi basi Juma live hiyo? Kwa saa kwamba Juma ingia basi unisaidie. Umeingia au nihadisie. Kwa saa kwamba wewe tena upitwe na jambo. Haya baba. Heka heka tunasubiri ubuyu hapa. Kwa saa kwamba ila Juma usipompata. Kwa saa kwamba ila Juma usipompata je, hebu tupe umbea huo bwana kwa maandishi kwamba asipompata yule mtu akumsaidia.
Kuingia naye live.
Umeingia saa kwamba we jamani mbea sana ise. Kwa saa kwamba niko hapa huyo mtu mmoja. Kwa saa kwamba we Juma mweu sana. Nihadisie mie basi. Kwa saa kwamba Juma unaingia live kwenye akaunti gani? Jamani wi, mbona mimi sioni?
Watu wanapenda umbea.
Acha.
Watu wanapenda umbea sana. Yaani Tanzania washakuwa addicted. Unajua mtu ambaye ukishazoea kuwa unaongea ongea mambo ya umbea umbea, kufuatilia mastaa, kwani unajua kuto uko addicted yani. Unashinda sasa unakuwa unashinda kufuatilia vitu vya msingi kila siku upo hapa. Nataka nije nini? Kuna mdada mmoja hivi nimesoma naye, nimekuja kushangaa yupo kwenye page moja ya umbea naye amecomment sema, "He? Like serious ni huyu?" Nikaangalia picha zake ni yeye, sema, namna gani jamani? Na ushakuwa mbea mbea.
Anaitwa nani? Mtaje jina.
Haina haja kumweka hewani. Tunampa promotion kubwa sana. Atajidai sana. Maanake ukiona mtu akafika hadi kwenye page za kina Juma LOKOLE Kalima Story pia huku pia manake atatamani huwa anafuatia anasikiza anatugeza.
Maana nataka atajwe.
Kwa hiyo lazima atakuwa, "Hey, jamani wewe unanijua?" Hataki tukujue, mimi naisha kuona.